Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du. Hili ni jibu la suala ambalo kwamba limeulizwa na ndugu zetu kutoka kwenye grupu ya Swahili Bridal. Suala lao lilikuwa ni kuhusiana mwanamke alopata mimba nje ya ndoa, kwa maana amepata mimba kabla ya kufunga nikaha ya kisharia. Je, mwanamke huyu yuwaoleka? Alafu hapo hapo suala ya kuwa je, baada ya kuolewa afaa kuitoa hii mimba, au kwa lugha nyingine, nini hukumu ya kutoa mimba? Sawa iwe ile mimba ni ya halali au ile mimba iwe ni ya haramu. Tutajibu wabillahi tawfiq. Mwanamke yoyote ambaye kwamba amepata mimba na mimba ile ikawa haikupatikana kwa ndia ambayo yazingatiwa kisharia, kadhalika sharia haizingatii mimba kama hiyo. Mwanamke haoleki akiwa ana mume, mwanamke haoleki akiwa uko kwenye eda. Hawa wanawake sampuli hii huwa hawaoleki. Mwenye mume haoleki na alowatwa uko kwenye eda haoleki mpaka amalize ile eda. Ikiwa ni kwa miezi ni miezi mitatu, ikiwa iwapata period hedhi ni hedhi tatu, ikiwa ana mimba ni mpaka azae ile mimba, kwa maana ikiwa ile mimba itanasibishwa na yule alosababisha lile eda. Ikiwa ile mimba haina mwenyewe, kwa maana ni mimba ya haramu. Mimba ya haramu ni mimba iliyopatikana kwa sifah, zinaa. Mimba ya zinaa wujuduhu kaadamin, kupatikana kama hakuna, haizingatiwi kisharia. Na haya maelezo ni kauli ya jamhuri ya wanazuoni. Nini nikizungumzia maana ya jamhuri ya wanazuoni? Wanazuoni wanaozingatiwa katika madhahibi manne ni al-Imam Abi Hanifa, al-Imam Malik na al-Imam Shafi'i na al-Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alayhim ajma'in. Wanazuoni watatu wamekubaliana kuwa mimba ya haramu haizingatiwi, na yule mwanamke alopata mimba ya haramu afaa kuolewa na mwanamume yoyote, sawa ni yule alosababisha ile mimba, ingawa hatufai kusema mwenye mimba ni huyu, hatufai kisharia, kwa sababu ile mimba haifai kunasibishwa na mtu, lakini ni kama kuelezea masala, sawa ni yule alosababisha ikapatikana ile mimba, sawa ni mwanamume mwingine yoyote afaa kumuoa. Abi Hanifa, Al-Imamu Abu Hanifa asema hafai kuolewa ila na yule yule mume alosababisha ile mimba, ingawa Al-Imamu Ahmad bin Hanbal asema yuwafaa kuolewa lakini baada ya kutaka toba, yani yule mwanamke atake istighfari, alete toba swadika, toba ya ukweli, kisha ndio wafaa kuolewa. Lakini Imam Malik, Imam Shafi'i hawakuweka sharti yoyote, maadamu ile mimba ni ya haramu, sawa mwezi wa kwanza, sawa ni wa pili, sawa ni wa nane, sawa ni wa tisia, afaa kuolewa. Lao akaolewa, ndoa yake ni sahihi. Pangine kuna ishkali ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alosema kwamba naha Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekataza an yasqiya ahadukum zar'a ghairihi, kunwesheza, sijui kunwesheleza inaitwaje kizungu, ha? Irrigate, yani ile miti kuitilia maji. An yasqiya ahadukum zar'a ghairihi, mtu kuirrigate shamba ya mtu ambaye si mwenyewe, kwa maana hii ni mimba imeingia, aje aingiliwe ndani ya hii mimba. Nataka ifahamike hii ni nasi kwa makini. Zar'a ghairihi, miti ya mwingineo, yani ile miti inanasibishwa. Ikiwa ni shamba ambalo halina mti, halina mwenyewe, ile huwa ni miti. Kuna Kuna mashamba, kuna na msitu. Yote huwa shamba lina miti na msitu una miti, lakini tofauti ya shamba na msitu, tofauti yake ni kwamba shamba lina mwenyewe na msitu hauna mwenyewe, lakini wafanana katika kuwa hili shamba lina miti na huu msitu una miti, lakini shamba ikawa ukiingia ukasema utachuma maembe hapa, utachuma nazi hapa, tutakwambia umeiba. Lakini ukienda msituni ukakuta muembe msituni, ukichuma tutakwambia hukuiba kwa sababu hauna mwenyewe. Ndiyo mimba ya haramu. Mimba ya haramu ni mti ulomea kwenye msitu, hauna mwenyewe. Kwa hiyo Mtume alikataza kwa mimba yenye mwenyewe. Mimba ikiwa na mwenyewe ndio haifai kunosheleza. Na hadithi aloipokea na Aisha na akaafikiwa na al-Imam Ibn Abbas alipoulizwa suala kama hili, je, mwanamke ikiwa amezini kisha akataka kuolewa itasihi ndoa? Akaeleza maneno haya ambayo kwamba ndiyo kaida, alharamu la yuharrimu alhalala, haramu haiharamishi halali. Zina, ile mimba aloipata kwa zina ni haramu, ndoa ni halali. Kwa hiyo haramu haiharamishi halali, haramu haifanyi halali ikawa nayo ni haramu. La, haramu haiharamishi halali. Zina ni haramu, ndoa ni halali. Kwa hiyo ile zina iliyosababisha ndoa haiwi ni sababu ya kuharamisha ndoa. Ndoa ni kitu cha halali. Kwa hiyo wanazuoni wazungumza, mwanamke yoyote atakaye kuwa amepata mimba nje ya ndoa afaa kuoleka. Khulasa katika masala kama haya ni kuwa jamhuri ya wanazuoni wasema mwanamke mwenye mimba ya haramu afaa kuolewa na yoyote, sawa ni alosababisha mimba, sawa ni mwingineo. Sasa suala, mwanamke amepata mimba, sawa iwe ni haramu, sawa iwe ni si ya haramu, nini hukumu ya al-ijhadh, kutoa mimba? Sijui inaitwa nini, abortion, kutoa ile mimba. Wanazuoni wametofautiana, kuna kabla nafhi ruhi na baada nafhi ruhi. Kabla ya miezi minne, yani ile mimba kabla ya miezi minne huwa haijatiwa roho. Mwanzo huanza ni maji, kisha ikabadilika ikawa ni pande la damu, kisha ikabadilika ikawa ni pande la nyama, kisha ndo ikatiwa roho. Kabla haijatiwa roho, wanazuoni hapo wametofautiana, je, yafaa au haifai? Ama baada ya kutiwa roho, kwa maana baada ya miezi minne ni haramu biitifaqi ulamai, ila ikiwa ile mimba madaktari ambao kwamba ni waaminifu, madaktari ambao kwamba wajua umuhimu wa uhai wa mwanadamu, wakasema hii mimba ikibakia itakosesha maisha ya mzazi, hapo itatolewa kwa kutunga maisha ya mzazi. Kwa hiyo mimba baada ya miezi minne, baada ya mtoto kutiwa roho, haifai biitifaki kwa wanazuoni wote wameafikiana, ila ikiwa ile mimba itasababisha kukosesha na kupoteza uhai wa mama. Ama kabla mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, wametofautiana wanazuoni. Kuna walosema kwamba yafaa mutlaq, waweza kutoa hata bila idhini ya mume kumwelezea, naye hii ni baadhi ya Hanafia. Baadhi ya wanazuoni wa al-Imam Abi Hanifa wasema yafaa, baadhi yao wasema pia haifai. Ama Imam Shafi naye asema ni haramu mutlaq kutoa mimba bila ya sababu yoyote. Ama maimamu wawili, Imam Malik na Imamu Ahmad bin Hanbal, wao wana tafsili ndefu, wasema ikiwa ni kwa sababu ya msingi, mwanamke, mtoto bado kali ni mchanga, mtoto bado wahitaji kunyonya, mama hana afya nzuri, mama hahitaji afya nzuri, mama ni mgonjwa, amebeba mimba ghafla, au amefanyiwa cesarean, amezaa kwa operation na haitakiwi abebe mimba ila baada ya muda fulani, aweza kutoa. Khulasa, kutoa mimba ikiwa ni kwa sababu ya kisharia na ni kabla ya miezi minne, hapa wanazuoni wote wamekubaliana. Ikiwa si kwa sababu ya kisharia, kuna tofauti baina ya wanazuoni. Kuna wanaosema yafaa, kuna ambao kwamba wasema haifai. Sasa ikiwa huyu mwanamke ambaye kwamba ameolewa ana mimba, ilikuwa hajulikani kuwa amepata mimba, akaolewa ni kustirika isijulikane ile mimba, Akaona baada ya kuolewa ikibaki hii mimba, mume akikalculation atajua, mimi nimekuoa juzi, leo wewe tayari mimba ni mwezi mmoja, na maana wewe ulikuwa na mimba kabla. Akawa atatoa kwa kujistiri ili asiivunde ile ndoa yake. Hii pia wanazuoni wasema ni moja katika sababu ambazo kwamba baadhi yao wameruhusu, lakini ajue dhambi anazo za kuweza kufanya tendo la zinaa na kupata mimba na kuitoa ile mimba. Ingawa wameruhusu, lakini hawakufika hadi ya kusema atapewa hukumu ya kuwa ameua kiumbe. Wengine wakasema la, haifai, kwa sababu kama hii ni umezini tu, hutaki uwazirike, utapata dhambi za kuwa wewe umeua kiumbe. Tukimbieni dada zetu zinaa, tusiogope mimba, tuogope hasira za Mwenyezi Mungu katika tendo kama hili. Tatizo ni kuwa wengi huogopa mimba, hawaogopi adhabu ya Mwenyezi Mungu na hasira ya Mwenyezi Mungu katika tendo kama hili. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Nikiwa nimepata ni taufiki ya Mwenyezi Mungu, na ikiwa nimekosa ndio ubinadamu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wa shukran.